Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tukitangaza maombi, hawa waliopo ni wengi, tutawaona hawatazidi 5. Tunaenda wapi na wokovu huu? Kama unataka mambo yako yanyooke, dumu katika maombi. Kama unataka hata shetani akikuona kuogope, dumu katika maombi. Tunampa shetani upenyo kwa sababu maombi yamekuwa ni machache. Tumesahau ya kwamba aliyetuanzilishia alianza kwa maombi. Mwanzilishi wetu alianza kwa maombi. Mwokozi wetu alianza kwa maombi. Lakini sisi tunataka vitu vya bwelele, hatutaki kuomba. Tunataka kuomba pale ambapo tunahitaji kitu kwake, lakini hatudumu katika maombi. Mungu atusamehe. Akawaita wote, akawachagua. Sio tu kufa kuchagua. Hili limenifunza mambo mengi. Hili neno limerudi kwangu au kwa viongozi. Hata Yesu kabla ya kusema hawa ndio mitume wangu, aliomba na alikesha akimwomba Mungu. Hivi mimi na wewe tukiulizana alikuwa anaomba nini, jibu hauna. Kwa nini hakuwachagua kabla hajaenda mlimani kuomba? Kwa nini alikesha kwa kuomba baba yake? Na alipotoka hapo alikuwa aliwaita wakiwa wengi, lakini ndipo akachagua wewe, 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 wewe. Kwa nini? Leo Yesu akishuka akaangalia ni wangapi waliochaguliwa, atakuta ni wachache. Wengi wameitwa tu. Yupo katika kuitwa na kuchaguliwa. Ninaweza kuita Bethania yote, jina la Bwana libarikiwe. Nikitaka mtu mmoja wa kufanya kitu fulani, si nimewaita wote, lakini nikachagua umoja. Wanapotoa ofa ya kazi, huwa hawaweki limit ya watu wa kuleta nini fomu zao kuomba kazi, si ndio baba? Wanataka watu wawili au watatu, mnaleta mko 200 au 300. Wote muliitwa, lakini watakaochaguliwa ni wale ambao wametimiza vigezo. Na kwa Mungu iko hivyo hivyo. Yesu alipochagua mitume yake, alienda kwanza kuomba, akaiona mioyo, akaangalia ni kina nani ambao hata kwa mvua watakuwa pamoja, hata kwa jua watakuwa pamoja, hata wakipigwa hawatamkana, akachagua. Na leo inatakiwa iwe hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi wa leo tunachagua tu, tunaita tu, lakini hatuchukui muda wa kuomba kwanza, kumuuliza Mungu. Haleluya. Ndiyo maana ninasema Yesu akishuka leo akaangalia ni wangapi walichaguliwa, atakuta waliitwa wote. Atakuta wengi wao wameitwa tu, lakini miongoni mwa waliochaguliwa hawapo. Na ndiyo maana wanaendelea kuwa wengi walioitwa ambao hawakuchaguliwa, kwa sababu sasa hivi watu wanaitwa tu, hakuna maombi ya kuambia Mungu mwenyewe akawafungue macho wakaone ni nani aliyeitwa. Wanachanganya walioitwa na waliochaguliwa, wote wanaenda. Haleluya. Aidha kwa kuangalia kwa macho ya mwanadamu, kwa kuangalia kwa kipato ambacho mtu fulani iko nacho, kuangalia masomo yake, kuangalia vile ambavyo tunaangalia kwa mwili, si rohoni. Na hiyo inaharibu kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa sababu aliyeitwa anapofika akachaguliwa, kazi atakayopewa huwa anaifanya kwa moyo, kwa sababu ndipo hazina yake ilipo. Itakuwa ngumu sana ufanye kazi kwa moyo ikiwa umeitwa tu hujachaguliwa. Utaichukulia kama haina faida. Lakini ikiwa umewekeza maombi yako na kumtafuta Bwana, lazima utakuwa na uchungu wa hilo jambo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiwe walokole wa jina. Tuwe walokole ambao tukifika sehemu wajue ya kwamba kuna Mkristo amefika. Semeje? Haleluya. Haleluya. Panda juu kidogo nisome mstari wa 10.
Mstari wa 10 Biblia inasema, akawakazia macho wote pande zote,
Akawaambia,
akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako.
Nyosha mkono wako.
Akaunyosha mkono wake, ukawa mzima tena.
Ndiyo, ukawa mzima tele. 11.
Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu.
Watu kama hao Mafarisayo ni kama wale walioitwa tu lakini hawajachaguliwa. Kwa sababu unapokuwa umechaguliwa, Bwana anapotenda jambo huwa unamrudishia utukufu na kufurahia jambo lililotendeka. Lakini tunaona alipomwambia nyoshe mkono, hawa walisononeka. Ndiyo maana makanisani unapokuwa unatenda vyema, kama wewe umekaa kwenye kiti, kama wewe umesimama hapa mbele, ni lazima watakuwepo wa kukupiga rungu kichwani na kusema anajionyesha na kujipendekeza, kwa sababu hayo nayofikiria huko ndiko hazina yako iliko.
Haleluya. Wakati unafika tubadilike. Wakati umefika ili tubadilike. Tuache kufanana nao. Wakati umefika ili Mkristo anapoingia mahali ijulikane ya kwamba Kristo amefika. Wakati umetimia ili wewe uliyempokea Yesu, Bwana akatende mambo makuu kupitia wewe. Wakati umefika, kama alitumia mitume kwa wakati ule, hata leo inawezekana, hata leo inawezekana, hata leo anaweza kukutumia. Wakati ni sasa. Lakini yote tutayatoa wapi? Katika maombi. Katika maombi. Tukidumu katika maombi, wana Bethania, hata tukiwa 10, Bwana atatutumia mambo ya ajabu na Tanzania nzima itajua ya kwamba yupo Yesu. Mbona alikuwa na uwezo wa wale wote aliowaita kuwachagua wote? Kwa nini aliwachagua hao? Bwana, nimalizie hapo chini.
Mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Kosha papita hapo, shuka chini kabisa.
Mstari wa 13. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
Ndio ambao waliwaita mitume.
Simon aliyeitwa jina la pili Petro, na
Simon ambaye alikuwa anaitwa Petro
Andrea nduguye,
na Andrea nduguye
na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo
na Yakobo Alfayo
na Simoni aitwaye Zelote
na Simoni aliyeitwa Zelote
na Yuda wa Yakobo
na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote.
na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti.
Kwa hiyo katika maombi alienda kufanya mlimani, alikuja kuwachagua 12, lakini wote alijua mioyo yao. Haleluya. Na alijua hazina zao ziko wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alijua ya kwamba Yuda hazina yake iko katika nini? Mabwana wawili. Na ilikuwa lazima muweke ili lililotabiriwa liweze kutimia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata katika makanisa tunapotembea, kina Yuda Iskariote wapo. Amina zinakuwa ndogo. Nishawaambia mtanipigaga rungu, niko nawaambia ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Hata makanisani kina Yuda Iskariote wapo. Alitembea naye, alitenda miujiza akiona, alifufua akiona, lakini akawa wa kwanza kwenda kuchukua shekeli ili aweze kumumaliza. Eti anasema hakuwa anajua kama watamuua. Inawezekana. Mabwana wawili. Acheni kutumikia mabwana wawili. Hakikisha hazina zenu zinahesabu kwa Mungu. Tukiendelea kutumikia mabwana wawili, ipo siku tutakuwa kama Yuda. Tumbo zitapasuka siku fulani hivi. Tumbo lake liliishia kupwa. Chagua moja, fua moja, anika ikauke. Tunashindaga tunaimba hapa. Hata sipotenda, hatafanyaje?
Si tunamaliza kuimba sasa hivi? Atende, asipotenda tutamwamini. Unamwaminije wakati unao mabwana wawili? Ndugu zangu, sijui kwa nini Bwana ameleta neno hili siku ya leo. Kuna neno la Bwana huwaga linashuka likarudi bure. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anayo sababu. Tupende maombi kwa sababu tumechagua kumfuata Yesu. Tusiwe kama madumu ambayo yako hapo ambayo hayana maji. Kama tumechagua kweli kuyaacha mengi huko nyuma na kumfuata Yesu, ingawa haukuwa naomba tangu uokoke, sasa leo sikiliza, anza maombi ndiyo ikawe nini msingi wa maisha yako. Nyie mnyamaze tu, amina zenu msiziseme. Alafu tukipanga maombi hapa waje wawili au watatu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tupende maombi. Bila maombi hatuna wokovu. Bila maombi tutapigwa. Bila maombi tutakuwa tumechoka bure. Bila maombi hakuna tutakapofika. Bila maombi bitabomoka bila hujaweka hata plafond. Bila maombi, kubali maombi yakawe msingi wa maisha yako. Haleluya. Kama Yesu mwenyewe aliomba, kama Yesu mwenyewe alikesha, kama Yesu mwenyewe alitafuta uso wa Baba yake, kama Yesu mwenyewe alifunga na kuomba, sisi ni kina nani? Shetani atakosa njia ya kutupiga. Tutapigwa. Turejee. Turejee. Ipo sababu Mungu ameandaa neno hili. Turejee Betania. Maombi sio ya wana maombi wala Hamisi chumba kile cha maombi, hapana. Maombi ni ya kila aliyemjua Kristo. Maombi ni ya kila mmoja wetu. Wengine wakisikia pamepangwa maombi wanashangilia, lakini sisi tukisikia kutangaza maombi kama msiba, tunaenda wapi? Na katika maombi ndipo utajua ni wanani waliowekeza kwa Bwana. Ukitangaza maombi ndipo utajua mioyo yao iko wapi. Ukitangaza maombi ndipo utajua misingi yao ni ipi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana tusaidie sana. Ninadhani tukitangaza maombi tutakuwepo wote. Umesikia Amina? Barikiwe Lucy. Amina hazipo, haziwezi kuwepo. Ni kama unachoma mkuki kwenye kidonda. Tukitangaza maombi si tutakuwepo wote. Ni heri kukataa kuliko kuitika alafu usifanye. Si ndio? Ni heri unasema sito, lakini usiseme tuko pamoja alafu usifanye. Haleluya. Ukifanya maombi kuwa msingi wa maisha yako, kila utakachokuwa unataka kuzungumza na Bwana Atakujibu na utaisikia sauti yake. Lakini sauti ya Mungu imenyamaza kuzungumza kwa watu wake kwa sababu hakuna maombi. Inapita wapi? Vilivyotuzingira ni vingi, makolokolo tunayofanya ni mengi, akili haziko mahali hapa, moyo umeugawanya mara nne, nusu umempa, nusu umeweka ng'ambo, nusu umeweka dukani, nusu umeweka huko kwa wazazi. Rejea, rejea mwana wa Mungu. Kwa nini Eliya aliomba moto ukashuka? Mbona hawakusema alisema moto ukashuka? Walisema aliomba moto ukashuka. Nini ambacho hakiwezekani leo? Mbona wana wa Mungu hatujitambue? Maandiko tumeyachukulia mazoea, tunayasoma kama tunasoma journal au tunasoma gazeti. Hatumruhusu tena Roho wa Bwana tutafsirie neno, hatuliishi neno. Wote walioomba, wote waliodumu kwenye maombi hawakuwahi kujutia. Waliwahi kujutia? Paulo na Sila gerezani walifanya nini? Milango ya gereza ikafunguka. Lakini tumeokoka, mtu anashindwa hata kutoa pepo moja tu ndani ya mtu. Wenzetu waliomba milango ikafunguka, wengine wakaomba moto ukashuka, wengine wakaomba wakasimamisha mvua. Sisi tunafanya, tumeitwa au tumechaguliwa? Kuna mayesu wawili au ni yule yule waliyemtumikia wakati ule? Si ni yule yule umoja? Au alikuwa na jinsi alikuwa anatenda kipindi kile, sasa hivi hawezi, kazeeka, ameishiwa nguvu, hajawahi kupungukiwa. Lakini upungufu wetu sisi, ebu wana wa Mungu Bethania, tujirudi, tujifikirie tena, ni wapi ametutoa? Tulikuwa tunastahili. Kwa nini tusiishi katika maombi? Bidii ya kumtafuta iko wapi? Haipo. Haleluya. Ingawa tumetenda huko nyuma hivyo, yawezekana pasipo kujua, lakini Mungu wetu ni mwenye rehema. Bado kuna nafasi. Hata leo tukianza, yeye bado anasubiri kutusikiliza tu. Hata kwambia ulichelewa, hata kuhukumu kwamba ulichelewa. Piga hatua, jifikirie wokovu ulikoanzia, ni wapi ulikutana na Yesu. Ule upendo wa kwanza bado upo? Ni mangapi ametenda kwako, lakini hata kumupa muda huna. Ya dunia yatapita, hata sisi tutapita, lakini tukishapita twakwenda wapi? Tutakosa ya dunia, tukose na ya mbingu. Tusitumikie mabwana wawili. Tumchague huyu ambaye tulimchagua, huyu ambaye alikubali kutufia, yule ambaye ulikiri ukasema ninamkubali, yule ambaye ni mwanaume asiyeweza kukupa divorce, Ambaye ni mwanaume asiyeweza kukukataa, yule ambaye hata kufungia mizigo akutupe nje, ndugu yangu, yule ambaye ukilia atakufuta machozi, yule mwanaume ambaye hatuchoki hata mara moja, yule asiyekumbuka yale tuliyotenda huko nyuma, tunapokuja na kutengeneza anatufuta tena, anatuvalisha, anatupaka tena, tunaonekana. Huyo ndiyo mwanaume wa wanaume. Tuache hayo sasa, tuanze leo. Tuache kucheza. Biblia inatuambiaje? Nchi au taifa litapigana na taifa. Hatujui saa wala wakati, hatujui siku wala mwaka, lakini tunapoona vile vilivyoandika vinaanza kutokea, kaa ukikaa mkao wa kula, kaa ukikaa tayari, kaa ukijiuliza nitavaa taji gani? Usiwe umekosa raha ya duniani ukakosa na ya mbinguni. Utakuwa umechokea nini? Kama hujawa tayari kuamua, wai unaacha, endelea tufanye sana. Na kama umeamua, piga hatua, kama gotini, mtafute Bwana kwa bidii. Ishi katika maombi. Bwana atakisikia kilio chako, naye atayajibu maombi yako, hata kuacha kamwe. Ninampenda mwanaume huyu kwa sababu tunapolia anaona mioyo yetu, anatufuta machozi. Kuna wakati alinifuta machozi. Hujapoteza kumchagua mwanaume huyu. Acha kumchanganya na mambo mengine. Acha kuwa malaya wa kiroho. Acha, acha, acha. Amua moja, bado wakati upo. Kama ni yeye, ni yeye. Na kama bado ungali na hamu, rejea ukafanye kwanza mpaka ukachoke. Na kama umeamua kumfuata, mfuate mzima mzima. Haleluya. Sijui kwa nini nikifika hapa waga nasikia kama kitu kinanikaba shingoni. Unadhani Biblia inaposema ya kwamba niite nami nitakuitika, inasema uongo? Inapotuambia tumuite tusemezane, unadhani ni uongo? Hutasemezana naye wakati unatumikia mabwana wawili. Utasemezana naye wakati unaishi kwa maombi. Utasemezana naye wakati umemkabidhi moyo wako wote akaongoze yeye.